Majira ya saa 3:30 asubuhi ya leo imetokea ajali katika eneo hili la Kidete, ajali ambayo imehusisha treni pamoja na lori la kampuni ya Yepi Mackenzie. Kwa hili lori la kampuni ya Yepi Mackenzie kuweza kugonga injini ya treni, na hii treni ilikuwa inatoka Kigoma kwenda Dar es Salaam. Baada ya kufika katika eneo hili na hiyo ajali kutokea, baada ya kugongwa na hilo lori, injini ilipoteza mwelekeo, kwa maana kuacha reli na kudondoka pamoja na mabehewa mawili. Jumla ya abiria 80 wamejeruhiwa, kati ya hao 70 ni watu wazima na 15 ni watoto wadogo. Lakini huduma imetolewa vizuri, wote tayari waliokolewa na kukimbizwa katika hospitali zetu Kilosa na katika maeneo mengine kwa ajili ya huduma ya haraka. Lakini wenzetu wa Yepi Mackenzie vile vile wameweza kuleta mabasi ya kutosha na kuweza kuwachukua abiria wote waliokuwa wanasafiri kwa ajili ya kuendelea na safari yao.
Kutokea kwa ajali katika eneo hili la Kidete iliyosababishwa ya kati ya train na mtumishi wa Yepi Mackenzie katika malori ambayo yanafanya kazi ya ujenzi ya SGR. Na mimi nimekuja hapa kwanza kuwasilisha salamu za pole kwa wale wote ambao wamepata ajali. Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole nyingi kwa watu wote ambao kwanza yule aliyepoteza maisha, lakini kwa ndugu zetu zaidi ya 80 ambao wamepata majeruhi katika ajali hii. Nashukuru sana kwa jitihada ambazo zimechukuliwa kwa vyombo vyetu vya dola, kwanza kulinda mali, lakini pia kulinda mazingira haya.
Treni ilikuwa hapa eneo ya tukio, tumeshalitoa, tumelivuta, lipo stesheni ya Kidete. Tunasubiri mafundi waje kuiangalia kama iko tayari vizuri kuweza kuendelea na safari. Kazi inayoendelea ni ya kurekebisha njia, sehemu imeharibika, sehemu ndogo, lakini vile vile kunyanyua mabehewa na kichwa ambapo mitambo tayari ipo. Tuendelee kutoa tahadhari kwa wananchi, particularly pia na madereva kuweza kuchukua tahadhari hasa katika maeneo ya vivuko. Hili tukio limetokea kwenye kivuko kati ya barabara na treni.
Kwa hiyo dereva alikuwa na mwendo mkali wa treni, na huyu naye dereva wa gari naye alikuwa na mwendo mkali, alishindwa kuhimili, labda kuhimili tukio kwa wakati mwafaka kama lilivyokuwa limetokea.